Ebana, kama ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa mitandao ya kijamii Bongo, namaanisha Instagram, Twitter au Facebook. Wiki iliyopita Baraza la Mitihani Tanzania lilitoa matokeo ya kidato cha nne. Yes, na mtoto wa Bongo Movie actress Kajala Masanja, mwanaye ambaye anaitwa Paula, ambaye alizaa na Bongo producer ambaye anaitwa P-Funk Majani. Kwa upande wake matokeo hayakuwa mazuri sana kwa inavyoaminika. Mtoto wa Mona Lisa ambaye aliweza kufaulu kwa kiwango cha juu kabisa, ilionekana kwamba ameposti matokeo ya mwanaye kwenye mtandao wa kijamii. Yes, na hali hii haikuwa nzuri zaidi kwa mtoto wa mwigizaji Kajala Masanja,
This one. Nataka ua.
I love this one.
I want a flower filter.
No, I want this one.
I want a flower filter. I want doggy doggy.
I want out. No, no.
yani Paula, kutokana na matokeo yake kuwa mabaya, zilizuka story kwenye mtandao zikiaminisha kwamba matokeo yake ya form 4 hayakuwa mazuri. Wasanii kibao waliposti na kusema kwamba labda shule sio msingi wa maisha na nini, lakini baada ya kimechi kirefu, basi hii hapa ndo update kutoka kwa mtoto wa Kajala, yani namaanisha Paula. Yes, ambapo mama yake Kajala Masanja ameposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat screenshot ambayo inaonyesha maneno yaliyopostiwa na mtoto wake huyu kwenye WhatsApp status yake, maneno ambayo yalisomeka kama hivi. Aliposti WhatsApp status ambayo ikionyesha picha ambayo yuko yeye na mama yake, ambapo iliambatanishwa na caption ndefu iliyosomeka kwamba Dear mama, I know that I don't deserve you. You have been the best and the strongest person that I have ever known in my life. In short, you are my role model. Aliandika kwa herufi kubwa kabisa. I know I wasn't always the best child and I'm sure I made it harder than it needed to be. Regardless of said sadness, I can't imagine my life any other way. I used to envy my friends that had both parents because it was something I never got to experience. But then I realized that I have something they don't have. You. It is impossible to put into words everything I appreciate about you. From who you are as a person, the person you raised me to be. Everything about you is amazing. First of all, thank you for never giving up on me. From day one, you have been my support and my greatest fan. Thank you for taking me with you in the gym for countless hours. Let me play the games I love. Thank you for the thousands and thousands shillings you spent on my education. Hapa sasa ndo tunakuja kwenye swala zima aliposema thank you for the thousands and thousands shillings you spent on my education. I know we have gone through some tough times, but you never stopped loving me, and I'm so thankful for that. Yes, hayo ndo maneno ambayo yalitafsirika kuwa Paula anamshukuru sana mama yake na kwa wakati wote mgumu ambao kwa wamepitia, ukiambatanisha kwamba yeye analelewa na mama tu, halelewi na baba, na imekuwa akitamani sana aonekane kama watoto wengine ambao wanakuwa na malezi ya wanakuwa na malezi ya wazazi wawili, lakini kwake haijawa vivyo hivyo. Lakini pia anashukuru kwa sababu anahisi kama yeye ana bahati zaidi kuwa na mzazi, kulelewa na mzazi mmoja kuliko hata wale wanaolelewa na wazazi wawili. Akisema mamake ni mtu, yani ni mtu ambaye ni amemlea kwa njia ambayo anaamini ndio ilitakiwa iwe hivyo. Anashukuru kwa hela zote ambazo ametumia kwenye kumhakikishia kwamba anapata education ambayo ameipata, na ukiachana na matokeo yalivyo, lakini bado anashukuru kwa effort ambazo mama yake amekuwa akizionyesha kwenye kumpigania mpaka kumfikisha alipo sasa hivi. Basi ndo maneno ambayo yameandikwa na Paula mtoto wa Kajala kwenye WhatsApp status yake aliyoposti kwenda kwa mama yake, na mama yake alireposti na kuposti kwenye mtandao wake wa, yani akaunti yake ya Snapchat inayojulikana kwa new_Kajala. Basi tuambie ulivyoelewa maneno haya, umechukuliaje? Je, ameconfirm kwamba pepa ilimtandika au vipi? Story exclusive kibao kama hizi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel ya Bongo Selection.